Majina ni Dominic Ng'ang'a Njoroge, na kwetu ni hapa, ni neighboring. Na hata yeye mimi mzee Joseph Kihiti, kanisa hiyo anasema anahubiri karibu na hapo Rigogo Center. Na mimi ni mwenyeji moja wa hiyo Rigogo. Na ni neighbor yangu. Wacha hii hapa Muthiga akona shamba ingine hapo Rigogo. Na ile kitu ningesema, sisi saa 11 saa 6 hapo ndio tulisikia hiyo information hiyo ati mzee hayuko. In fact watu wote walikimbia hapa na wakuja wakuja wakuangalia kweli ni ukweli, hatukuamini. For one, ningeuliza hii mzee amekufa nini? Na kwa vile mimi namjua hiyo mzee alikuwa akiwa kijana, alikuwa detained in Manyani prison, him and my father walikuwa detention akiwa kijana, na alioa bibi yake kama ametoka prison, kama ametoka jela Manyani. That is 1950s. Saa hii tuko 2000, ukihesabu hiyo miaka, hiyo mzee ameishi na watu, amelea watoto yake, amefanya nini, kila mambo yote ya dunia, na ni mpenda Mungu, na ako na kanisa yake. In fact hata alikuwa mteja wangu, tulikuwa nashiriki na yeye kabisa. Alikuwa anaita kijana yake Shauri, mimi nilizaliwa wakitoka detention. So mimi moja nimeumia sana. Ningeuliza, na yangu sitaki kurefusha sana, ningeuliza serikali, they bring these culprits into book, into record, because wazee kama hawa wakana hiyo miaka, mkiwaacha wawili na hii mumelea watoto na lazima waende kazi, ni nyumba watajengewa ya kukaa ama ni watakuwa wakiuawa hivi? What is the big problem in this country? How can this najiuliza mzee kama huyu, hata mimi niko karibu kwenda kwa hiyo miaka. So how can we deal with these old people? There's a big problem. Hii mama walikuwa bibi na mama na mzee na bibi yake wawili, na wako na ng'ombe na wako na kila kitu. So hatukuelewa ni maisha gani ingine ya dunia hii tunaweza ishi. Unataka uwe fukara ama unataka uwe maskini? Sauli aliuawa kwa nini? Mali yake haikuchukuliwa kidogo. So hii hapa tunapatia serikali, mimi kwangu ningeuliza serikali isaidie kutuonyesha ile njia mtu kama huyu atapata haki yake, because this is very painful to an old man of 90s, our wife is 70s, then they die in an inhuman way.
Oh, okay. It was yesterday around 4 p.m. when I was called by the OCS Salgaa that there is an incident of murder within Muthiga area, Matieku, within Salgaa area of Rongai sub-county. So I teamed up with the OCS plus my officers. We visited the scene in a company of the area chief. On arrival to the scene, we established that the door was not closed. So we pushed the door, and on entering to the house, we found two bodies. One of the man aged about 90 years old, the late Mr. Kihiti Ndegwa, was lying on a bed, while the lady Botrosa Awanjiku, the body was on a couch, that is a sofa set. So we started our investigation, whereby we found the bodies had inflicted injuries, suggesting that the assailants used blunt object to inflict the injuries, and the house was somehow scattered with the bloodstains split all over.
Motive was not known, but I suspect maybe it is a land row issue, but I'm yet to establish. So we processed the scene and document the same. Bodies were moved to Kwajak Morgue, Nakuru, awaiting for preservation and awaiting post-mortem. My office has launched investigation, and I'm not going to relent. Very soon, offenders will be brought to book, and the matter is going to be investigated up to its logical conclusion. So I'm appealing to the family that I'm going to do the necessary. So we are together in grief. Thank you.
Maybe have you been able to recover the weapon or the crude weapons that were used maybe in the this at the scene or nothing recovered?
No, nothing was recovered.
Okay.
Yeah.
This is thank you, madam.
Okay.
Sawa kabisa, tumeshukuru sana.
So turudi tuende kwa ofisi nyinyi.
Sasa
So nyinyi wengine hamtaki namba ya OCS.
haya, majina.
Kwa majina naitwa John Njogu Kihiti na kwetu ni hapa Rongai, sehemu ambayo inajulikana kama Muthiga Farm, na mimi ni kijana wa mzee ambaye aliuawa, anaitwa Mzee Kihiti, na tuliweza kuenda kuwa pale nyumbani na nikakuta mzee ameuliwa wakiwa na mke wake, na ikawa ni huzuni sana, na tunasema tu hayo mambo si mazuri kwa sababu hiyo insecurity inaweza kuwa ya hali ya juu sana, mzee wa miaka 90 kukutwa na watu na wanamuua. So it is very sad for my father and the entire family for what has befallen us. So tunaomba tu serikali kupitia kwa vyombo vyao vya usalama watuchunguzie, tujue kabisa wale watu ambao walikuja nyumbani wakaua wazazi wetu, mzazi wetu wakawaua, na ndio tupate haki. Najua kitu cha maana ni kupata haki, na kwa hivyo tunauliza tu tusaidiwe, ndio tujue wale ambao walifanya kitendo hiki ambacho ni kitendo cha unyama kabisa. Jinsi ambavyo mzee alikuwa ameuliwa na huyo mama, mambo haya hayakunifurahisha kama mtu wa familia, na yale mambo ambayo niliona pale nyumbani hayakuwa mambo mazuri. Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kutusaidia, na ili wale watu ambao walifanya kitendo hicho waweze kushikwa, na kusiwe kuna siku ambayo kitu kama hicho kitatendeka tena, kwa sababu ni huzuni. Kwa sababu kama familia tunajiuliza, mzee wa miaka 90 unaenda kumuuliza nini? Ni nini yako ako naye miaka 90? Hiyo ni jambo ambalo sio nzuri na hatukufurahia. Na sisi kama familia tunaomba tu jambo lifanywe ndio tuweze kupata hawa watu ambao wametufanyia mambo kama hayo. Kwa sasa tuna shughuli zote ziko na DCI wanafanya kazi yao, na tangu jana tuliweza kuendelea tukapeleka miili mochari Nakuru, na kwa hivyo wanaendelea na kazi yao, na tunajua ya kwamba watapata wale ambao walifanya mambo hayo, na najua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni hatawacha huyo mzee apotelee tu hivyo, haki iweze kutendeka. Kwa hivyo asanteni kwa sababu ya kuja hata nanyi kutufariji kama wana press. Tumefurahi sana kwa sababu you are our voice, nyinyi ndio sauti yetu, kwa sababu bila nyinyi kuna mambo mengi sana hayawezi julikana, lakini mkiwa pale mnatufanyia mambo ambayo yatajulikana, na mimi najua haki itatendeka, na naamini ya kwamba siku moja mtatangaza ya kwamba wale watu ambao waliua mzee Kihiti ameshikwa. Asanteni sana.
Na mzee pengine alikuwa anaishi yote na mke yote?
Hapana, kulingana na mzee hakuna issue yoyote. Hakuna. Mimi unajua mimi ndio kijana mkubwa na huwa ninatembea nyumbani na sijasikia mzee mahali ameniambia kuna any issue. Hakuna issue. Hakuna issue. Kama ni familia tuko pamoja sisi wote. Kama ni majirani hata walisikitika sana na wakasema wale watu ambao wametenda jambo hilo Mungu akiwa juu mbinguni aweze kuwatambua na kuwaleta na washikwe na wachukuliwe hatua za kisheria.
Sasa ameacha watoto wangapi? Mko watoto
So tulikuwa tumezaliwa watoto 12, vijana 5 na wasichana 7, lakini wawili wakaondoka, na mama yetu alikuwa ameondoka mbeleni 2013. Huyu ni mama stepmother mwenye ameuliwa pamoja na mzee. So tumebaki 10, 4 men na 6 girls. So.
Inataka kutoa uhakikisho kwa wananchi wote ambao wanaongozwa na serikali yetu ya Rais Ruto ya kwamba jambo hili lilipofanyika, kama serikali tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba mambo haya hayatafanyika tena, na tuna mikakati ya kuhakikisha ya kwamba hawa wote, watu wote wamewekwa ndani, wameshikwa, wametambulika, wameshikwa na kuwekwa ndani ili haki ya mzee huyu iweze kupatikana. Hatujalala.